Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Tunaanza ule kaka mkubwa kule mlangoni,
Naam, nilikuwa na maswali mawili, swali moja litabadilika mara mbili.
we mwenyewe tu. Naam, twende mbio.
Nilikuwa nataka kuulizia kuhusu mahujaji na hii tume yetu ya mahujaji na tume ya mahujaji kwa jumla,
Na hiyo mbona mimi sijui hiyo tu.
wanaohusika kusafirisha mahujaji,
Naam. Ingawa si wajuu, mtajibu ile na juu. Uliza.
huwa mahesabu wanamfanyia mtu wanawekaga kama na kichinjwa atakapokwenda kuhiji.
Ndio swali unauliza.
Nataka sasa niulize,
Kwa maana
niliwahi kuongea na haji mmoja akanambia kuwa wanawekeaga hesabu ya kichinjwa, lakini hawajui ni kichinjwa gani wanachinja kule.
wanachinja.
Sasa swali langu ni hili hapa,
Ndio.
siwezi nikajiorozesha ile hela ya kichinjwa nisiwape nikachinjia huku na niko kule, yajuzu?
Asante. Nimekusikia. Nimekuelewa. Tume inayosafirisha maujaji huwa inawatoza pesa juu ya ibada ya hija. Katika zile pesa wanawatoza, sawa na kauli yake kwamba wanawatoza na pesa ya kichinjwa. Yeye ndo anauliza sasa, je, siwezi nikachinjia huku nyumbani nisichinjii Maka? Madogo ninayoyajua mimi kwanza kuhusu tume, kabla sijajibu hilo swali uko na kuelekeza yale madogo ninayoyajua mimi, katika pesa wanazowachangisha au wachangishaji pesa ya kichinjwa, wanawachangishaga pesa ya safari, pakiwemo tiketi ya ndege, pakiwemo hoteli watakayoishi Maka na Madina, pakiwemo usafiri utakaowatoa uwanja wa ndege wa Jidda kuwafikisha Maka, na usafiri utakaowatoa Maka kuwapeleka Madina, na usafiri ambao utakaowatembeza mle kwenye siku za hija, nikimaanisha tarehe 8 gari litakalowatoa hotelini Maka kuwapeleka Mina, ambalo ndo gari litawatoa tena, hilo shirika litawatoa Mina kuwapeleka sehemu ambayo wanaita Arafa. Ile tarehe 9 sisi tumefunga huko, na jioni litawatoa Arafa liwapeleke sehemu wanalala inaitwa Muzdalifa, na alfajiri ya tarehe 10 ndio ya siku ya Laidi litawatoa pale kama inawezekana, lakini mara nyingi huwa tunarudi na miguu. Liwatoe hiyo sehemu inaitwa Muzdalifa warudie Mina kwa malengo ya kwenda kutupa mawe. Ndio gharama huwa wanayachangisha. Ama gharama ya kichinjwa wanaombaga hizo pesa wakishakuwa kule wako hotelini, ndio wakusanyaga, wanawaambia bana, kichinjwa hivi sasa kondoo ni pesa hizi. Mwaka juzi tulipoenda tulikusanywa hivyo, maana na mimi nilikuwa katika maujaji, tukazitoa hizo pesa. Kwa hiyo ndio swali lake anauliza, je, naweza kuchinja huku nyumbani? Nadhani ndio malengo makubwa. Inawezekana, lakini bora tufate sunna. Sunna ya Mtume wetu Muhammad Sallam alituonesha na alivyofanya yeye, alichinja kule Mina. Kwa hiyo wanatekeleza hilo kwa sababu ya ubora wake, ndio maana walitekelezea wapi? Mina. Na asikudanganyi, hakuna haji wala haja anaendaga yeye kuchinja. Yeye analipaga hela, kisha hii tume inazikadimisha kwenye shirika linalosimamia hija ambalo ni shirika la serikali, sawa na idadi ya maujaji wake, alafu kule ndo wanawachinjia. Na yote walirahisisha kwa sababu watu milioni 2 na zaidi milioni 3 mkipewa kwenda kuchinja itakuwa vurugu. Kwa hiyo serikali ndio inasimamia hivyo. Na ilikuwa ni wakati bora, wakati tunasoma ndio ilikuwa wakati tunapata nyama nyingi kama wanafunzi. Maana sisi tulikuwa tunajua zile kona, tukishatoka tu kutupa mawe kule tuna shevu, tukishashevu tunavua nguo zetu zile, kisha tunakatiza kule machunioni. Ukifika zenye unataka ndo wanakupa.
Ukisema kondoo 8 watakupa 8, ukisema 5 watakupa 5. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua nyama ambazo wengine kwa tunatia mfriji hata miezi mitatu au minne mingine shuleni kule. Tunapeta tu hatuemei tena. Sijui kama hiyo hali bado inaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Sawa, nashukuru sana. Nilikuwa na la pili, nilikuwa kama pia niombe kwa kuwa nimesikia umegusia kuhusu kutumia mali ya haramu na adhabu zake umesema hapo, ila jamii nyingi wanajua haramu labda ni kuuza bangi, pombe, nini vyote, lakini hawaelewi kama biashara yao wanaweza kuweka hiyo haramu.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Niliomba siku moja utuwekee wazi, kwa sababu kuna mmoja wao mimi niliwahi kuongea naye akanambia aliwahi kuchukua deni kwenye benki akatimiza akamaliza benki kabaki na kitu kidogo hivi, anajitegemea akachukua tena deni benki tena akamaliza, lakini hasa tunasikia ni kule ila kwanza tumeshakalipa ile deni, yuko zake safi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Lakini asili ni ukoo uko alichukua. Kwa hiyo Allahu Akbar. Mtume wetu Muhammad, nimekuelewa.
Sasa hiyo ilikuwa ombi langu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi iliyopokelewa na sahaba yake anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Mtume alisema al-halalu bayyinun wal-haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waka fi shubuhat waka fi al-haram. Al-hadith. Mtume Muhammad sallallahu kwenye hiyo hadithi anasema vilivyokuwa halali viko wazi, kila Muislamu anajua. Ukimuuliza wali halali, ugali halali, maji ya kunywa halali, kuoa halali, kila yani vya halali kila Muislamu anajua, na vya haramu kila Muislamu anajua. Pombe, nguruwe, zina, kuua, uchawi, kila Muislamu anajua. Riba, hata kama amejikausha huyo jamaa anajua vizuri sana ni haramu. Kisha mtu anasema bainahuma, kati ya halali na haramu, umurun mushtabihat, kuna mambo ambayo yanachanganya kwa watu wengi, na hiki ni halali ni haramu, ni halali ni haramu. Na vile katoto kamamba vile ni halali au ni haramu? Mimi nisikiaga wazee wanasema mamba inapozaa inazalia nchi kavu, alafu inapiga mkambi, kakikimbia huku kenge, kakikimbia huku. Mungu awaongoze na awasamee. Sasa kakiwa ni katoto kali vipi? Inachanganya eh? Lakini ukweli mamba ni haramu, alafu kenge ni halali. Waliokuwa kwenye madarasa wanajua ni halali, na waliosoma wanajua kenge ni halali, na kenge sio mamba, na mamba sio kenge. Kwa hiyo inajulikana. Sasa ikishakuwa kinachanganya kwako ni halali ni haramu, vipi? Dawa nini? Ni acha mpaka upate majibu. Mtu anasema famna waka fi shubuhat, yule atakayetekeleza kinachomchanganya waka fil haram, huyo anakuwa ametekeleza haramu, hata kama atakuwa amepatia ni haramu. Haijuzu kufanya kitu biduni ilmu, haijuzu mpaka uulize. Kwa hiyo kuhusu huyo, Mungu amuongoze kama hakupiga chenga, lakini maadama chimbuko ya mali yake ni huko ulipopataja, alichukua mkopo tena akaulipa kwa riba, kaka, hiyo mali ni chafu. Asijidanganye akaenda hija, atakuwa ameitupa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni msafi, hakubali na hapokei isipokuwa msafi. Inshallah Mungu akitujalia tutakuwa tunapitisha pitisha yemo kwenye madarasa inshallah. Ingawa ni fiqhi hiyo, sio tauhid. Mimi huwa napenda sana kwenye tauhid, lakini hiyo ni fiqhi, na hasa kwenye kitabu al-Buyu', kitabu ambacho kinahusu masuala ya biashara na mengine, lakini tutakuwa tunapitisha pitisha bin babil faida. Naam,
Na maswali ya pili ni machache matatu.
haiwezekani wewe mwenyewe.
Yanaongeleka mengi sana.
Haya,
Na la kwanza ni kuhusu umetuambia kuwa sio sunna hizi sita.
Kufanyaje? Kufunga siku 9. Naam.
Lakini kuna hadithi sasa ya Hafsa ambayo ilikuwa alisema kuwa amemuona Mtume sallam alikuwa akizifunga hizi siku, na Imam Nawawi hii siku za Dhulhijja hizi nane.
Siku ngapi? Siku ngapi? Mbona unazipunguza? Itabidi uirejelee vizuri uitizame kwa sababu hizi mbili. Mtume Muhammad sallallahu kwenye uhai wake alidiriki hija hizo ngapi? Mbili. Moja hakwenda kuhiji, nyingine akahiji. Na hii aliyoenda kuhiji la shaka hakufunga, juu haji afungi.
Hata Arafa afungi. Inabakia ni hiyo moja hiyo. Hiyo hiyo moja ndio Hafsa alimdiriki. Itabidi tukaichunguze ili tuone ni ukweli au sio kweli. Umeshanielewa vizuri? Ndio maana narudia kusema sio sunna. Mtume hajafunga hizo siku 9. Alafu alwaqi, matokeo sasa. Maana wewe ni mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo miaka yako midogo umekaa mashehe zako, ulishaona wanafunga hizo 9? Wale mashehe wote unawajua jua wanafungaga. Mbona ujibu? Mimi mashehe zenu wanazifungaga hizo 9. Kwa maana hawana imani. Usiogope jibu. Ya akhi. Kila siku nawaambia mashehe ndio viigizo. Waigieni mashehe zenu. Wakikupotezeni mtawakaba ko mbele ya Mungu. Msiwe na ujuaji zaidi ya mashehe zenu. Kama tunavyoona hata msikitini, baada tu ya salamu ya sala ya Ijumaa, khatibu aliyohutubu na ndio amesalisha, hajainuka kusali sunna, unakiona kidume hicho. Ameonaje msikitini? Salamu tu na salamu kiko wima. Kinasali sunna. Afu kikipiga kinapiga ngapi? Mbili. Sio anapiga. Wakati mwingine mashehe akirudia nyuma anapiga zake nne. Au kuna wakati asali anajitokea na yeye. Sasa yeye anajua shehe Mtume alikuwa akisali baada ya Ijumaa msikitini, alikuwa asali hizo. Na akisali baada ya Ijumaa nyumbani, anasali hizo. Wewe maamuma uijui, ujuaji wako ni baadia, na baadia kila siku ni unadumbukia. Uliza. Kwa hiyo nimerudia, sio sunna. Sunna tufunge yaumu Arafa na ibaki kwa wale wanaofunga al-ithnain wal khamis. Ndio sunna. Naam, la pili.
La pili pia kuna sisi ambao
Twende mbio tu tuwape wengine. Naona wanawashwa kule vijana.
tunafanya hii biashara za kuchinja vya mbuzi. Tunapokea simu za rafiki zetu, wanatuambia kwamba nikopeshe mbuzi kwa kuwa hawana uwezo, kutokana labda na ule ulazima wa kuchinja. Vipi kuhusu mtu akichinja?
Alafu analipa lini?
Anaona ulazima wa kuchinja, anaomba deni,
Ndio. Na kuelewa analipa lini?
akipata labda.
Hapana, la juzu. Wache ubandiwa. Mtu akope ana matarajio kwamba atachinja katika huyu muda ambao sheria inaruhusu. Tumesema ni siku ngapi? 4. Kama ana matarajio atalipa huyu muda, inajuzu. Lakini alikipokeaga huko hapana. Yake hauna. Unajikalifishia nini? Ndio kukulipa sasa. Itakuwa tugeuze kwanza. Bwana mimi sikuweza kukulipa zile sawabu, tutie nia Mungu azikupe. Utakubali wewe? Cheni vitu vya hivyo. Ndio maana tunarudia ni tauqifia. Kama nilivyosema msingizi ya akili. La mwisho.
La mwisho Sheikh, ni maswali ambayo yanatambaa sana kuhusu swala ya Eid kuangukia siku ya Ijumaa.
Naam.
Watu wachukue ya wapi swala ya
Naam. Na saa nayokupeni sala ya Eid ikiangukia Ijumaa, na kuna sihini bila kuisahau nafsi yangu, mwende mkasali zote. Sali la Eid na usali Ijumaa. Kwa nini? Na kuna hikma gani ya Mtume kutoa ruhusa wasali moja? Ya sio kwa mweye. Tatizo la Waislamu wanapenda mporomoko. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ya Ijumaa au sala ya Eid, watu wengi walikuwa wanatoka nje ya Madina kuja kusali. Mfano tuchukulie kama Bujumbura hii, Buyenzi hapa, ionekane kwamba Ijumaa inasaliwa ni msikiti mmoja. Mfano inasaliwa barabara ya 13, kwa hiyo msikiti mkubwa. Sasa pale wanakuja watu kutoka Buhonga, wanakuja watu kutoka Katumba, wanakuja watu kutoka Gihanga. Unaona ule umbali. Ikiwa Ijumaa wanakuja kusali Ijumaa, ukimaliza wanakuja nyumbani. Ikiwa Laidi kwa sababu inasaliwa pia asubuhi, wanatoka pia kule pengine hata kabla alfajiri wanakuja kusali. Mtume Muhammad sallallahu bi abi wa ummi, ule ndo mzazi, kwa huruma, kwa kuona wanatoka mbali, wanasumbuka, na isitoshi Ijumaa ni laidi ya wiki na laidi ni laidi pia ya mwaka, zimekutana mbili siku moja. Mtume akawekea wepesi wale wanaotoka mbali kwamba ikianguka, kwa kuwa nyinyi mnatoka mbali, chagueni moja. Mkija kusali laidi juu, baada ya laidi mnarejea nyumbani. Kule nyumbani hamtosali Ijumaa, lakini msali dhuhuri. Si kwamba unafika unakaa, sala iko pale pale.
Au usije kusali laidi, uje kusali nini? Ijumaa. Sio wewe barabara ya sita kuna msikiti kusenki kuseti. Ya. Yaani kuna vitu vingine watu wanapenda mporomoko kupita maelezo. Sali zote. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, mtume aliyotoa hii ruhusa, mtume hizo zama, yeye alikuwa anasali zote. Kwa nini? Kwa sababu ndio yeye ndo imamu, yeye ndo khatibu. Sasa kisha kwa khatibu aseme na mimi nitosheke na laidi, iwe aje sasa? Yaliwahi kutokea Kanyosha, nakumbuka miaka fulani, msikiti fulani nikiutaja watu wataujua. Iliangukia hivyo, tumesali, wallahi inafika kwenye sala ya Ijumaa, watu wanaenda kusali msikitini, wanakutana msikiti umefungwa. Wallahi thumma wallahi, watu wakanyosha wanaikumbuka hiyo. Nakumbuka nilinyanyuka mimi na ndugu yangu Sheikh Abubakar Misigaro, nikasema tumfuate yule bwana, maana wakati kidogo na damu ya ujana ilikuwa inachemka, ilikuwa vya hivi. Piga simu haitiki, piga simu haitiki. Tukamkuta kwake, ilikuwa kesi, msikiti ni wako, twende ukafungue msikiti, lakini alitushinda. Kwa sababu kwenye hoja alituonyesha kwamba bwana, mimi sio nileta wafadhili wa kujenga, sifungui. Alitushinda kabisa, alikataa. Alikataa kabisa, akasema wazi kwamba sifungui. Na kweli watu walikuja kusalia kwenye misikiti mingine, kila wakusali. Ila tulipanda kwenye mimbar, kwenye madarasa, kaka, tulizungumza mpaka ikaonekana kama ni karaha, na hayakurudiaga tena mpaka tulitoka toka Makanyosha. Kwa hiyo watu waje wasali zote. Na umefanya vizuri kuuliza hilo swali kwa sababu itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hapa kuna watu walikuwa wameshaanza wanenge hapa kwamba lazima tupige kimoja. Acheni ubandi wenu. Acheni msali bwana. Na nani yuko hapo? Hapo nyuma yako hapo, ule wa nyuma.
Nakuuliza kuhusiana na hija.
Naam, Mungu akujalie na wewe ndio kwa hiji. Na wengine wote sio wetu. Na
Sababu nakuja hapa, vipi kwa wale watu wenye wanaenda kufanya ibada ya hija bila tasrihi haji?
bila
Tasrihi haji. Hawana tasrihi ya kuhiji.
tasrih, yani hana karatasi ya ruhusa.
Anapita penyeza na mikati anaipita amevaa ihram.
Astaghfirullah. Yani anapita mikati amevaa nguo, alafu akifika kule atachinja.
Wengine atafanya kafara kuchinja. Hukumu hii hija ni aje?
Iko kwa Mungu. Hukumu ya hiyo hija iko kwa Mungu. Ni kweli Mtume Muhammad sallama alitukataza tusivuki mikati. Ziko mikati tano ambayo ni mipaka, barieri. Aliweka Mtume Muhammad sallama kwamba mtu yeyote ataenda hija au umra asivuki pale bila kuhirimia, kutia nia. Na kwa mwanamume hauruhusiwi kutia nia umevaa nguo zilizoshonwa, lazima uwe umevaa ihram, shuka nyeupe, cha chini na cha juu. Sasa kuna watu wanafanya hayo, aliuliza kaka yangu, hana ruhusa ya kwenda kuhiji, hana. Na wanafunzi wanaongoza katika hayo. Wanafunzi wanaongoza katika hayo. Sasa anaona la, nikivaa hizi tayari nimejishtaki kwenye polisi. Maana wakati huu ndio polisi ya Saudia inakuwa iko makini sana, wataniomba ile karatasi. Na sheria ya nchi ile hasa kwa hivi ni ngumu sana. Tofauti na miaka ya nyuma. Hivyo kukamata na mukhalafa unafungwa, toa reali 10,000 na unafukuzwa kwenda kwenu. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hilo, anaona la, ili nisingi matatizo, anayepita tu kama mtu wa kawaida, kwa sababu amevaa nguo zako unaona wewe sio haji, polisi hana problemu na wewe. Kisha akishavuka kule ndani, akishafika ndo anaenda kuhirimia kwenye Masjid ya Aisha kule, anavaa ihram na anatia nia, kisha anachinja, kwa sababu huku nimesema hivyo, atakaivuka mikati achinje. Kijana anauliza vipi hukumu ya hii hija yao? Anauliza mimi. Nadhani majibu umeyasikia. Hukumu ya hiyo hija yao iko kwa Mungu. Mungu ndio anajua kama ataipokea au haipokei. Lakini mimi naona kama ni makosa wanayafanya tena kwa kusudi, ama kuhusu ibada yao imo au haimo, Mungu ndio anajua. Mungu ndio anajua. Naam.
Naam Sheikh, kidogo kidogo tumekuwa tukipoteza utaratibu wa kila tarehe 29 kuangalia muandamo wa mwezi, na hii inatokana baada ya kalenda ambazo ni za Kiislamu zikionekana.
Zinaonekana kuwa
Ni sahihi, yaani zinapatia.
na kufuata. Endelea.
Sasa Uislamu unauzungumziaje teknolojia hii?
Asante sana. Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye dini nzuri. Dini yetu imetufunza kwamba tarehe zinakwenda kwa muandamo wa mwezi. Kijana anasema watu tumezembea, watu wengi hawafuatilii tarehe kama mwezi umeandama au haukuandama kwa kutizama kwenye anga, kwa sababu wengi wanafuata kalenda na hasa za msimu. Ameenda kwenye neno nzito, anasema mara nyingi zinapatia. Sasa dini mpangilio uko aje? Hapa nilitaka mpaelewe vizuri. Kalenda tunazotumia ziko kalenda hizi. Ni kalenda moja lakini tunaitumia kwa mifumo miwili. Iko kalenda ambayo inaitwa takwimu. Takwimu maana yake mkifaransa ni calendrier préparé. Eske nimeeleweka? Ambazo ndio hizo nyinyi mnaita za Muslim Pro, mnazo katika simu. Maana yake ni calendrier ilishaandaliwa ya mwaka mzima. Kisheria ile kalenda nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu zinaitumia kwenye masuala ya idara. Mnifate vizuri. Kwenye masuala ya kazi. Kama gisi na mwezi zenu za kizungu mnaita za Gregorien, ziko na madate rouge, mnajua makonje. Na wao wana prepare ile juu ya kazi. Nimeeleweka eh? Naam. Kunako kazi ndio wanatumia. Sasa kuna wakati nafikia inawafikiana na muandamo wa mwezi na kuna wakati haiwafikiani. Tutajuaje imewafikiana au haikuwafikiana? Kwenye zile zile nchi inapofikia mwisho wa mwezi tarehe 29 huwa wanakuwaga makini sana kufuatilia. Tatizo ni hawa huku kwetu wengi Waislamu hawafuatiliaji isipokuwa muandamo wa Ramadhani na muandamo wa Shawali, kwa sababu wanataka saumu watoke mbio. Lakini kule wanafuatilia, ikifika 29 wanafuatilia, ikiwafiki wanasema imewafiki, na ikiwa imeachana wanasema imeachana. Kwa hiyo ni majukumu yetu, maadamu tuko wazembe, basi tuwe tunafata ili tusipotezi taratibu ya ibada. Allah tulipe mengi.
Naam, Sheikh, hapo hapo
Pamefani
naulizia, kuna elimu zingine zilikuwa zinaonekana kuwa ni elimu ghaibu, lakini kwa sasa mfano wale wanafanya utabiri wa hali ya hewa au wale ambao wanatabiri kuwa labda jua linaweza yes, lakini kuwa wanaonekana wanapatia.
meteo unaita wewe. Na ndiyo Uislamu umezungumzia hilo, na wala mtu asikadhibishi.
Vipi Uislamu umeuzungumziaje?
Na kuna nyakati wanakosea, na kukosea haijawa dalili kwamba wanadanganya. Hapana, ile ni elimu, ile ni elimu. Na maadamu kuwa ni elimu, wenye ile elimu wanajua. Qur'an imeyataja hayo katika suratul Inshiqaq, kama usahau. Allah anasema la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Vijana warejee kwenye tafsiri ya hiyo aya. Allah anasema mtapanda anga kwa anga. Ndio watu wanaenda na Apollo mpaka juu huko. Qur'ani iliyataja. Ingawa kwenye zile zama maswahaba walisoma aya anga kwa anga aje. Hakuna avio, hakuna Apollo, hakuna. Lakini leo biko. Leo wanapanda watu mpaka wanaenda kwenye planeti tofauti wanafika. Kwa Qur'ani iliyataja. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa elimu. Na ndio maana dunia ya wenzetu hatoki kwenda kazini kama hajajua meteo imesema nini. Sababu anaweza katoka pengine neshe kateremka ataangamia, au mvua itanyesha nyingi, anajua. Ni elimu katika elimu. Kwa hiyo ni vizuri watu wafate na watu kadhibisha. Na haitu kwamba ni ghaibu. La, hiyo sio ghaibu. Hiyo ni elimu katika elimu. Naam. Kama kisa hata waganga, kuna wakati mganga anampima mtu, anaambia ukiendelea na hii hali unaweza kujikutana umeingia mwa AVC. Sawa na hizi konsini. Kwa sababu ni elimu. Kwa hiyo wewe usikumbuke kusema bwana wewe unajua ghaibu. Yake ni elimu, wewe kama hauna kubaliana nayo. Na ndio maana ile aya ikaja kule fasalu ahla dhikri. Mungu akusema fasalu ulama. Alisema fasalu ahla dhikri.
Waulizeni wajuzi wa hiyo fani. Kila fani na wajuzi wake. Wajuzi wa hiyo fani waulizeni, watakupeni majibu. Naam, nguo yako ikichanika ni nguo, hutapeleka kwa cordonnier. Kwa sababu cordonnier naye anashona, lakini sio nguo. Anashona viatu. Utapeleka kwa tairi bila shaka. Kaka hapo.
Nilikuwa naulizia kuhusu
Huko kuna wakuuliza huko? Naam, tutachukua wawili, ngoja malize.
ni mambo ya riziki.
Naam.
Riziki watu wanatafuta watu mchanganyiko nini halali na haramu.
Naam.
Sasa kuna siku nakuja Mwenyezi Mungu tafuta kitu kizuri kabisa, na sasa kwa mtu kuoa kwa hii riziki mtu anapata, kama kwa mtu kuoa ya haramu na halali.
Sijakuelewa swali lako. Unasema katika kutafuta riziki mtu anapotafuta huwa anachanganya. Anachanganya vya halali na vya haramu kama tulivyosoma hadithi.
Inachanganyika.
Sio vinachanganyika, yeye ndo anavichanganya. Yeye ndo anavichanganya.
Sasa kwa hiyo anavichanganya, anakuwa na kitu ya kusema kuoa, anataka kuoa.
Okay? Kwa hiyo vile anataka kuoa, hataki kujali. Anachukua zake, ndio mnaita ni njaulo, kigavu, almuhimu apate tu. Tayib.
Anataka kuoa kupitia ni mali yake aliyopata. Ni vipi ndoa yake?
Yaani hukumu ya ndoa anauliza. Mzigo utachukua kaka. Hawatakunyima. Mzigo wazazi watakupa, na hivi sasa wazazi wengi wanapenda mwenye uwezo. Lakini mbele ya Mungu ni mazito. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Acheni kuchukua vichafu. Kama nilivyosema, fadhali uwe na vichache lakini visafi. Hapana kuchukua vichafu. Mara nyingi kikao unaleta chakula cha kigavu nyumbani, hata watoto akili ya masomo itakuwa hakuna. Ya. Kama watoto wetu wengi hawana akili shuleni, vigavu vimezidi kwa wazazi. Mnacheka lakini ndio ukweli. Wallahi thumma wallahi. Chakula kinapokuwa ni cha haramu kina athiri hata wale wanaokila hawana madhambi. Na ndio maana katika masharti ya ijabatu da'wa, maana ni sharti Muislamu akikuita, katika masharti ni pale ambapo percent kubwa, dhana yako kubwa itakujuza kwamba huyu jamaa chakula chake kiko kisafi, ndio neno. Lakini kujua huyu jamaa ni mpiga bigavu, usendi. Cheni hivyo. Naam.
Sheikh, mimi na maswali mawili. Swali la kwanza, Mtume anasema katika hadithi, yeye anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kutubia kwake mara 100 mara 70 au zaidi ya mara 70.
Kwa siku
Sasa nilikuwa nataka nijue kaifia, alikuwa mpaka atimize hiyo mara 100 alikuwa anatumia utaratibu gani?
alikuwa anasema sana, ulimi wake muda mrefu, astaghfirullah, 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 tubi.
Maana yangu ya kuuliza ilikuwa ni hivi, kuna mtu amejengea utaratibu baada ya salatu alfajr analeta istighfar na kutubu mara 100, inajuzu?
Naam. Inajuzu. Hiyo tunaitaga pia ni dhikri mutlaq. Kwa sababu dhikri ziko aina hizo. Pako zetu tunasemaga en general. Una moto acha nipige tu nyingi bila kutaka kujua ngapi. Na kuna zingine tunaitaga muqayyad ambazo ni idadi maalum imepangwa na sheria. Baada ya sala subhanallah mara ngapi? 33. Hautasema napiga karanti. Juu sheria imesema 33 33. Lakini sasa utaamua mwenyewe muda wote kwamba sio wa sala. Hii nataka tu nimsabihi Mungu niseme subhanallah, napiga 1000. Hakuna problem. Kwa hiyo najuzu.
Swali la pili, umesema ambaye ameweka nia ya kuchinja au kutoa nywele sehemu yoyote katika mwili.
Naam. Naam.
Sisi wengine tuna matatizo unapokutana ndevu, wakati mwingine ukiangalia kwenye sharubu.
Zinatoka. Wewe hujatoa. Kutoa maana yake nakusudia kuparua, kushevu. Lakini hiyo Mungu hatakuhesabu. Usikati kucha wala usiparui wala usinyoi wala usifanye nini mpaka utoke kwenye uwanja wa laiti. Naomba wadogo zangu vinyozi wanisamee, maana klipu zangu wanazifuata sana. Wanisamee kabisa. Kwenye dini lazima tuwe wa kweli. Kwamba shekhe, maneno umeyasema sana, umeshabituma hata ma YouTube, ndio maana wateja wengine hawaji. Jamani, watusamee, ukweli utabaki kuwa ukweli. Na kuombeni kwa ajili ya Allah mkasheviwe baada ya kuchinja, kama alivyosema Mtume, hata yudhahia. Yani unatoka kwenye uwanja wa laidi unawahi nyumbani unachinja. Ukishamaliza nenda kasheviwe ili baadaye utie pamba zako sasa huko vizuri inshallah. Naam.
Kuna nukta ambayo umeigusia kuhusu
Kuhusu?
watukufu.
Naam.
Ulikuwa umesema kwamba wale sio wenzetu.
Naam.
Na ningependa tufafanulie kidogo.
Nikufafanulie nini tena? Nitakuletea fitna wewe. Allahu akbar. Wale sio wenzetu, wale sio wenzetu. Wale sio wenzetu. Itikadi yao na sisi Kuna tofauti. Na ndio maana ukawachunguza hata kunako mwenendo wao. Wao wananyoa ndevu, wanaacha nywele. Sio kama ushachunguza hicho kitu. Wao wananyoaga ndevu alafu wanaacha nywele. Wao kulipa sala sio wajibu. Wanakuambia wewe unaweza kumlipa Mungu. Yaani sala ikikupita tayari. Sema Mungu atadelibere. Wao ibada yao kubwa wanaipa kipaumbele ni ibada ya kuchinja. Ndio nchi ya kwanza duniani inaongoza kwa kuchinja Uturuki. Ibada ya kuchinja wanaipa kipaumbele sana. Kurbani sana kuliko hata hija. Unaweza kukutana kuna mtu ni tajiri Uturuki, ni boss, ana miaka hata zaidi ya 50. Kila miaka anachinja anachinja, lakini hajaenda kuhija. Lakini ya kuchinja wanaipa kipaumbele. Alafu mbaya zaidi haujaona wanavyosali. Mimi nimetumika nao. Na wao ndio wamejengea kituo kile cha mayatima. Haujaona wanavyosali. Hakuna kijana hata mmoja hapa amesoma Uturuki. Kaka sala rakaa 4. Rakaa 4 dakika 2 imekwisha. Yaani at-tumaanina laisa ruknu min arkani swala indahum. Utulivu sio nguzo katika nguzo za sala kwao. Hata hutuba ya Ijumaa wenyewe dakika zao 3 5. 3 5 wanamaliza wanakwenda. Sio wenzako. Sio wenzako. Lakini nyama tutakula. Kwa sababu nyama hazina uharamu wote. Nyama tutakula. Nadhani tumetosheka nayo inshallah. Muda umeenea. Mtauliza kesho. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.